Tofauti kati ya hisia na imani, sehemu ya tatu. Mungu ni baba yetu.
Mungu ni baba yetu.
Mungu ni nani?
Ni baba yetu.
Ni nani?
Ni baba yetu.
Ndiye aliyetuzaa, ndiye aliyetuleta hapa duniani. Tulipita katika matumbo ya mama yetu, lakini aliyetuzaa wa kwanza ni nani?
Ni Mungu.
Ni nani?
Ni Mungu.
Yeye ndio baba yetu. Is our father. Ni baba yetu. Nikauliza kitu kimoja. Katika hali ya kawaida ya kibinadamu, katika nini?
Ya kawaida ya kibinadamu.
Ni baba yupi anaweza kukaa aliye mzuri? Baba aliye mzuri, ni baba yupi aliye mzuri anaweza kukaa na watoto wake ndani na asiongee nao? Yupo?
Hayupo.
Eh? Narudia. Katika hali ya kawaida ya kibinadamu, ni baba yupi ambaye anaweza kukaa na watoto wake, baba mzuri anaweza kukaa na watoto wake ndani na asiongee nao? Watoto wanaongea alafu baba haongei. Yupo? Eh?
Hayupo.
Sasa angalia, Mungu ni baba yetu, alafu ni baba rafiki.
Amen.
Mtumishi unasemaje? Ni baba yetu na ni baba rafiki. Labda kwako kama jaa rafiki, nitakufundisha tu mpaka we rafiki. Mimi ni rafiki yangu, ni baba yangu pia ni rafiki yangu. Ni zana baba yangu hapa. Huyu tunaongea kama washikaji fulani hivi. Huwezi ukatujuaga kwamba ni mtu na mtoto wake hata siku moja. Tunaongea kama watumishi marafiki, yani hauwezi jua. Na wewe nisipokutambulisha huwezi jua. Na ndivyo tulivyokuwa tangu nimesimama kwenye utumishi, automatically nimekuaga hivyo. Na mimi nimeshazoea. Na kibaya zaidi nikamwambukiza na mke wangu. Mke wangu anaongea na baba yangu na baba wake kama macha, kama mtu na mshikaji wake, mtu na rafiki yake. Sasa naye Mungu kuna kiwango ambacho tuna uwezo wa kutengeneza urafiki. Ni baba lakini tukawa na uwezo wa kutengeneza urafiki. Tukawa na watu ambao tunaweza tukapiga tu story moja mbili tatu. Tumishi na tudanganya. Niulize swali moja. Ina maana kwamba kweli Mungu aongee na sisi? Narudia. Mungu aongee na sisi? Okay. Mara ya mwisho umemsikia baba yako huyo Mungu akiongea naye lini? Nimeuliza swali. Mara ya mwisho tena nitazama. Mara ya mwisho umemsikia huyo Mungu baba ni baba yako, umemsikia akiongea naye lini? Mpelekea mike jamaa amesema amemsikia Mungu karibuni.
Hata sasa anaongea na sisi
Hata sasa anaongea na sisi. Anaongeaje na sisi?
kwa kutafakari neno lake.
Kwa kutafakari neno lake. Okay, sawa. Narudia tena. Mara ya mwisho umeongea na Mungu lini?
Mimi hapa nimeongea na Mungu sasa hivi amenirudishia imani yangu.
Imani yako. Sawa, eh?
Shalom kanisa.
Shalom, shalom.
Mungu anaongea na sisi mara kwa mara, ila sisi ndio hatuongei naye.
Asante. Amejibu pointi ya msingi sana. Amesemaje? Mungu anaongea na sisi mara kwa mara, ila sisi ndio hatuwezi kujua tunaongea naye. Sio tu kujua kuongea naye. Sisi tunaweza kuongea naye kwa njia ya maombi. Tunaongea naye kwa njia ya maombi. Tunapokuwa tunaomba tunaongea na Mungu kwa njia ya maombi. Lakini kuisikia sauti yake, kuna kuongea naye na kuna kusikia sauti yake. Wengi tunaongea na Mungu ila hatuisikii sauti yake. Tunaweza kuongea na Mungu lisaa lizima, masaa mawili au masaa matatu, lakini usisikie huyo Mungu akiongea na wewe. Nani kwa nini? Ina maana kwamba kweli Mungu asikii, Maombi tunayoongea? Hasikii maelezo yetu tunayoongea naye? Sasa kwa nini asiongee na sisi? Anaongea na sisi tena sana tu, ila masikio yetu nini? Sema masikio yetu, sema masikio yetu yameziba. Masikio yafanyaje? Masikio yafanyaje? Kuna wengine yameziba kabisa, na kuna wengine yanasikia kidogo kwa mbali, na kuna wengine wanasikia ila hawaitambui hiyo sauti. Andika sentensi hii. Andika, Mungu anazungumza na sisi mara kwa mara. Mungu anazungumza na sisi mara kwa mara kwa sababu ni baba yetu. Kwa sababu ni baba yetu. Ila sisi kwa sababu ya hisia zilizojaa kwenye masikio zetu, kwa sababu ya hisia zilizojaa kwenye masikio yetu, tumejikuta tukishindwa kuelewa ama kutambua sauti yake pale anapoongea na sisi. Somo la kwanza kwenye sentensi hizo katika somo la kwanza sura ya 3 mstari wa kwanza na kuendelea. Naomba nisome. Basi mtoto Samuel akamtumikia Bwana mbele ya Eli, na neno la Bwana lilikuwa adimu siku zile, hapakuwa na mafunuo dhahiri. Ikawa wakati huo Eli alipokuwa amelala mahali pake, amelala mahali pake, tena macho yake yalikuwa yameanza kupofuka hata asiweze kuona, na taa ya Mungu ilikuwa haijazima bado, na Samuel alikuwa amelala katika hekalu la Bwana. Palikuwa na sanduku la Mungu. Mstari wa 4. Basi wakati huo Bwana akamuita Samuel. Basi wakati huo Bwana akamuita Samuel, naye akasema, mimi hapa. Akamwendea Eli kwa haraka, akasema, mimi hapa, kwa maana uliniita. Akasema, sikuita, kalale tena. Naye akaenda kulala tena. Bwana akaita mara ya pili, Samuel, Samuel. Akaondoka akamwendea Eli akasema, mimi hapa, kwa maana uliniita. Akajibu, sikukuita mwanangu, kalale tena. Mstari wa 7. Basi Samuel alikuwa hamjui Bwana bado, na neno la Bwana lilikuwa bado halijafunuliwa kwake. Nisikilize, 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 utasoma nyumbani kwako. Kumbe kuna kitu nakielewa hapa. Cha kwanza hapa ni mtumishi wa Mungu Samuel, kabla hajaielewa sauti ya Mungu, yeye sikio lake lilikuwa limefunguka, lakini lilikuwa halina uwezo wa kuchanganua au kutambua sauti ya Mungu. Mungu anamuita Samuel. Samuel anajua ni nani anamuita, ni Eli kuhani. Mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu, ndio nani? Eli anajua ni sauti ya Mungu, maana ana uzoefu nao. Japo ile sauti hakuisikia yeye, lakini alikuwa na uzoefu wa kuisikia sauti ya Mungu. Akajua huyu ni Mungu anaongea. Mwambie atakapokuita, naam Bwana wangu, muitikie. Sikiliza, sikiliza. Mungu anazungumza na sisi tena sana, ila kwa sababu ndani yetu kumejawa na hisia nyingi sana, ile sauti hatuwezi kuitambua. Ngoja nikupe mfano mmoja mzuri rahisi. Mara ngapi unataka kufanya jambo unasikia ndani mwako usifanye? Mara nyingi. Mara ngapi unafanya lilo jambo ambalo unaambiwa usifanye ndani yako, na ukifanya na kuletea matokeo mabaya?
Mara ngapi unasikia ndani mwako sauti inakuelekeza mahali ambapo ni sahihi? Mara ngapi unasikia sauti inakwambia acha hii? Eh? Eh? Unadhani ile sauti ni sauti ya nani? Nimesema pointi ya kwanza, Mungu ni baba yetu, anazungumza na sisi sana, ila sisi kwa sababu ya hisia zilizotujaa ndani yetu hatuwezi kuitambua ile sauti, na hata tukiitambua ile sauti hatuwezi kutii. Mtu ambaye ndani yake hisia imejaa hawezi kuitii sauti ya Mungu ndani yake. Andika hiyo sentensi. Nikiwa nimejawa na hisia ndani yangu, nikiwa nimejawa na hisia ndani yangu, siwezi kuitii sauti ya Mungu ndani yangu. Siwezi kuitii sauti ya Mungu ndani yangu. Kwa sababu siku zote hisia na imani, kwa sababu siku zote hisia na imani ni vitu vinavyopingana sana ndani ya mtu. Na nini?
Na imani
Ni vitu vinavyofanyaje?
vinapopingana sana ndani ya mtu.
Kwa nini vinapingana? Nisikilize. Kwa nini vinapingana? Hisia ni uongo, imani ni kweli. Kwa nini vinapingana? Kwa sababu hisia ni uongo, udanganya. Hisia ni uongo, udanganya, na imani ni kweli. Hisia udanganya. Hisia ni uongo, udanganya, na imani ni kweli. Mfano mmoja mzuri, njoo. Kimbia. Huyu brother hapa, anawezekana dada tu ataje wadada watatu. Angalia. Mfano, ni mfano natoa. Bwana akasema, akaomba, anataka mke. Akaomba labda mfano siku 3 au siku 7, akafunga kabisa, akatoa na sadaka yake. Baba naomba unipe mke. Baba naomba unipe mke. Baba naomba unipe mke. Baba naomba unifanyaje? Baba naomba unifanyaje?
Nipe
Wakati anaomba mke, akakutana na Ana kwenye maombi yake. Ni mfano. Akakutana na nani?
Ana kwenye maombi.
Na nani?
Ana kwenye maombi yake.
Alipomwona Ana kwa nje, akaona mbona kama ndio mke mwenyewe. Moyo wake ukaanza kuvutiwa kwa nani? Kwa nani? Alafu baada ya hapo yupo anaendelea na maombi. Alafu akamaliza kuomba. Kuna wale wana maombi tunajua tabia hii. Ngoja nilale nione nini? Maono. Ngoja nilale nifanyaje? Nione maono. Yaani kwa lugha nyingine wanasema niote ndoto. Ana anakuja kwenye ndoto. Ana anafanyaje? Ana anakuja wapi? Anakuja amevaa shela. Na anajiona amevaa nini? Suti. Alafu anashtuka kwenye ile ndoto. Moja kwa moja anamwendea Ana kwa sababu anajua Bwana afanyaje? Amesema naye. Anaanza mahusiano na Ana mwaka wa kwanza, mwaka wa pili. Baadaye yuko kaendelea na maombi ya kumwomba Bwana ampe nini? Mke. Wakati anaendelea kumwomba Bwana ampe mke, akakutana pia na Glory. Akakutana nini? Ujue moyo wa ile upendo wa Ana utaanza kufanyaje? Kufanyaje? Au hata kabla kukutana na Glory, akavunja mahusiano na nani? Akavunja mahusiano na nani? Akaenda na kutana na nani? Na Glory.
Akaomba na akaota bado nini? Ndoto. Akaona amevaa viatu vinavyofanana na nani? Na Glory. Akajua ni Bwana amefanyaje? Amesema ni nani? Ni mke. Anatoka kwa Glory. Amevunja mahusiano labda mwaka mmoja au miezi 6. Ameenda kwa nani? Kwa Esther. Hisia sema uongo. Ina tabia ya kufanyaje? Ya kudanganya. Haiwezekani Bwana aseme ni nani? Ana. Alafu mwaka wa pili Ana ameachwa, Bwana amesema tena nani? Glory. Glory ameachwa. Mwaka wa tatu anasema nani? Esther. Alafu akasema ni sauti ya nani? Tuache uigizaji kanisani. Nimesemaje? Tumeamua kuwa watu wa imani, tusimame katika imani. Tumeamua kuwa watu wa hisia, tutembee katika hisia. Umeamua nisikilize. Umeamua kupenda kwa macho yako, yaruhusu macho ya kuongoze vizuri. Nimesemaje? Umeamua kupenda kwa nini? Umeona macho yako na akili zako zinakutosheleza kukupa mume, kukupa mke. Usimsumbue Bwana kwenye kiti chake cha enzi. We muone hii piskali imekaa vizuri na kufaa, ichukue, nenda nao kwa mchungaji kanisani, mfunge ndoa, maisha fanyaje? Nimesema hisia na imani vinapingana. Hawezi kukaa sehemu hii. Mmoja atashinda, mwingine atafanyaje? Atashindwa. Hisia itapata nafasi, alafu imani itafanyaje? Itanyamaza. Tukiamua kutumia imani, tutumie imani. Tukiamua kutumia hisia, tutumie nini? Hisia. Tunadanganyana makanisani. Hisia zimetutawala. Nimeona maono. Ni vile. Mungu gani huyo? Anakuonyesha maono kwa Ana, anakutoa kwa Ana, anakupeleka kwa Glory, kwa Glory Esther, Esther anakupeleka kwa Asha, kwa Asha, kwa nani? Kwa nani? Kwa Paula, kwa Paula, baada ya hapo nani? Kwa nani? Kwa nani? Kwa nani? Kwa Revina, anatoka kwa Revina, unaingia kwa Christina. Unaona vile mcheza mpira. Na kama vile mtangazaji anapotangaza, anakwenda pale, anachukua mpira, anaenda. Alafu kote unasema ni nani? Bwana yupi huyo? Sema Bwana macho amenionyesha. Sio tunaonyesha Kiswahili, Bwana nini? Bwana nani? Bwana macho ameona vizuri, amevitaka. Baada ya kuviona hivi vimechakaa, ametaka vingine. Sababu ndo kazi ya nini? Ndio maana nikasema hisia ina tabia ya uongo, udanganya, bali imani husema kweli. Imani ikisema Ana ni mke wako, haiwezi kugeuka kesho kusema ni nani? Ni Glory. Kwa sababu imani ipo pale, bali hisia huja na kuondoka. Hata usipopiga makofi. Na kinachotutesa makanisani siku za leo ni hizi hisia hisia. Na watu tunadhania kwamba Mungu anaongea na sisi, kumbe ni hisia zetu zinaongea. Sorry, naomba nizungumze jambo moja ambalo ni gumu. Sigusi, sina sehemu naposhambulia, ila nataka nizungumze ukweli. Kuna vikundi vya maombi, mmoja anajitokeza, Bwana asema. Sikatai, kuna watu ambao Mungu hawatumia namna hiyo, ila wengi ni hisia. Kamchukia Mama Teddy hapa, Bwana asema Mama Teddy toba. Kumbe hisia za chuki ya moyo wake zinafanyaje? Ndizo zinazosema Mama Teddy fanyaje?
Tusipofikia hatua ya kuweza kutofautisha ndani yetu hisia na imani, hatutakaa tuisikie sauti ya Mungu ambayo ni kweli, bali kila siku tutakuwa tukisikia mawazo yetu tukizani ni sauti ya Mungu na kudanganya wengine huku tukipotea. Angalia Samuel, Mungu anasema naye, Samuel, Samuel, anaitika, lakini hajui sauti nani amezungumza naye. Nini kinatokea hapa? Watu wengi Mungu anasema na sisi, ila kwa sababu ya hisia ya mambo mengi yaliyokaa ndani yetu na hisia nyingi, kumbuka hisia ya sauti nyingi zinaletwa na vitu vya nje. Kama wewe kwenye maisha yako ni mtu wa kukaa kutegesha sikio usikie fulani anasemaje, kamwe hapo sauti ya Mungu itakaa ikae. Leo fulani amenizungumziaje? Nataka kufanya biashara, fulani unasemaje? Fulani amesemaje? Nataka kufungua nini ili shamba hapa, nataka nilime mboga, fulani anasemaje? Na wakati unasema unamtafuta Mungu, unamwamini Mungu. Kuna kiwango tunahitaji watu wa Mungu kufika, kuweza kukaa ndani ya imani, imani ikakaa ndani yetu, hisia ikanyamaza. Andika sentensi. Sauti ya Mungu haipo kama wengi wanavyofikiri. Sauti ya Mungu haipo kama wengi wanavyofikiri. Sauti ya Mungu haipo kama wengi wanavyofikiri kwamba hutokea kwa jinsi ambavyo, kwa jinsi ya kibinadamu, kwamba hutokea kwa jinsi ya kibinadamu, kwamba hutokea kwa jinsi ya kibinadamu. Hapana. Andika hapana. Sauti ya Mungu husikika na kueleweka mahali moja, mahali ambapo ni moja tu, mahali ambapo ni moja tu penye imani, mahali ambapo ni moja tu penye imani. Yaani penye utulivu wa neno la Mungu, yaani penye utulivu wa neno la Mungu ndani yake. Afu fungua kitabu cha Wafalme wa Kwanza. Kuna lile jambo kabla siendelea, lile la ile. Kuna wengine kweli makanisani kule, kuna wengine pia Mungu watumia kwa staili hiyo kusema na watu, ila wengi nina mashaka kwa sababu nimewachunguza, na hiyo staili nimezichunguza sana, nyingi sana ni za uongo. Nyingi za nini? Nyingi za nini? Kwa sababu kabla Mungu hajazungumza na huyo mtu kusema na watu wake, tunamchunguza kwanza mtu mwenyewe, huyo mtu mwenyewe yukoje? Kwa sababu moja, sauti ya Mungu inasikika sehemu hii, sehemu hii, sehemu hii, wapi? Wapi? Penye imani. Kwa sababu gani? Penye imani ndipo sehemu palipo na utulivu. Narudia, sauti ya Mungu hauwezi kusikia sehemu nyingine yoyote, sehemu moja tu palipo na imani. Na hiyo imani lazima kuwepo na utulivu wa nini? Wa neno la Mungu. Kwa sababu lile neno ndilo litakalotengeneza yale masikio yako ya kiroho kuweza kuchanganua, kupambanua. Kwa sababu zipo sauti za aina nyingi. Ukiwa unatembea mjini utasikia sauti za kila kelele. Mwingine panya, sumu ya panya, sumu ya panya, sumu ya panya, sumu ya panya. Mwingine 5,000, 5,000, 5,000, bei ya vunja bei, bei ya vunja bei, viatu. Mwingine utasikia pata chakula kizuri, pata chakula kizuri, pata nini?
Mwingine nini? Mwingine bonga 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 ya kwenda bonga. Mwingine mshikaki wa moto, mshikaki wa moto. Haleluya. Ni sauti zote hizo zinakuwa nyingi. Ndivyo katika ulimwengu wa roho ilivyo. Kuna sauti nyingi. Kuna nini? Kuna nini? Kuna nini? Mwingine anasema unaweza kukuta ni kama sokoni. Nyingine nini? Nyanya leo leo, nyanya leo leo, nyanya leo leo. Yaani najaribu kukuonyesha kitu cha kikawaida ambacho naweza kukuvuta nacho kukupeleka kwenye ulimwengu wa roho. Kwenye ulimwengu wa roho kuna sauti nyingi. Kuna mtu unaweza kukutana na sauti nakwambia nenda kidogo tu, mara moja tu, si mara moja tu unafanya mara moja tu. Sauti nyingine nakwambia usifanye, usifanye, ni dhambi. Nyingine nakwambia umeshasikiaga daktari anasema hauwezi kukaa bila kufanya ile. Ukifanya ukiacha kufanya unaumwa. Ni sauti hizo. Ni nini? Hizo zote ni nini? Hii biashara utafanikiwa. Unasikia ni biashara utafanikiwa. Nakwambia na Sawa alifungua hapa hapa na yeye alifeli. Unajua alikuwa na chipsi kubwa. Alikuwa na sehemu ya kufungulia chipsi kubwa. Leo unataka kufungua biashara chipsi kubwa hapa, leo utafanyaje? Utafeli. Na wakati huo sauti zinaongea na sauti za nje zinakuja. Hapa aise utafanikiwa sana. Mwingine hapa aise hapa utaweza. Hapa kuna wachawi sana. Hizo ni sauti zote hizo. Ndio maana tunahitaji sauti moja, sauti yenye imani ndani yake. Na hiyo sauti lazima iwe na utulivu. Lazima kuwe na nini? Utulivu unaoletwa na nini? Neno. Neno linaweza kutuliza sauti ndani yetu, sauti za hisia zetu. Hebu fungua kitabu hapo tumuone hapo, tuone angalia. Yesu tesi nasomaje? Soma.
Sauti ya Mungu haipo kama wengi wanavyofikiri kwamba hutokea kwa jinsi ya kibinadamu. Hapana. Sauti ya Mungu husikika na kueleweka mahali ambapo ni moja tu, penye imani, yaani penye utulivu wa neno la Mungu ndani yake.
Kabisa.
Sawa na Wafalme wa Kwanza sura 19 mstari wa kwanza.
Wafalme wa Kwanza sura ya 19 mstari wa 11. Akasema, toka usimame mlimani mbele za Bwana. Na tazama, Bwana akapita upepo mwingi wa nguvu, akaipasua milima, akaivunja vunja miamba mbele za Bwana. Lakini Bwana hakuwapo katika upepo ule. Na baada ya upepo tetemeko la nchi, lakini Bwana hakuwapo katika lile tetemeko la nchi. Mstari wa 12. Na baada ya tetemeko la nchi kukawa na moto, lakini Bwana hakuwapo katika moto ule. Na baada ya moto sauti ndogo ya utulivu. Sauti ndogo ya nini? Ikawa Eliya aliposikia alijifunika uso wake katika mavazi yake, akatoka akasimama mlangoni mwa pango. Na tazama, sauti ikamjia kusema, unafanya nini hapa Eliya? Hey. Sijui kama umenielewa, nimeweka mpaka na pozi fulani. Sijui kama umeelewa. Unaelewa? Hapa ni Mungu anamwambiaje Eliya? Ukisoma mstari wa juu hapa, kabla ya hapo kwenye mstari wa 9 labda utasoma hapo. Kwenye mstari wa 9 ndio utapata maana zaidi. Hapa Eliya alikuwa amejificha sehemu, anataka kuongea na nani? Na Mungu. Mungu akataka kuongea na nani? Na Eliya. Wakati Mungu anataka kuongea na Eliya, Biblia inasema ikapita nini? Cha kwanza ikapita nini? Upepo mwingi wa nguvu ikapasua milima. Ui! Sio upepo wa kawaida. Sio upepo wa kawaida. Boom, boom. Pasua mlima unapasuka. Boom. Lakini Biblia inasema sauti ya Mungu haikuwa kwenye ule upepo. Ikapita tena kama moto. Huu moto unapita. Biblia inasema na sauti ya Mungu haikuonekana kwenye ule moto. Kuna watu tunajua tunaisikia sauti ya Mungu kwa jinsi ya kibinadamu, kwamba Mungu anashuka sasa hivi, bebe Mungu.
Kuna watu ambao tunaingia kwenye maombi, tunaomba, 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 tunaomba. Tukishaomba, unajua sasa hapa ni Mungu atafanyaje? Dada atashuka kwa njia kama malaika, utamuona nini? Malaika amevaa mavazi meupe. Mimi hapa Gabrieli. Biblia inasema akapita kama upepo mkali, ukapasua milima, lakini Mungu hakusikika. Akasema ikapasua nini? Milima ikavunja miamba, lakini haikufanyaje? Mungu hakutokea. Ukawepo upepo, na baada ya upepo tetemeko la nchi. Elia akajua atasikia sauti hapo. Sauti haikusikika hapo. Ikapita nini tena? Katokea nini? Baada ya hapo katokea kukawa na moto. Lakini Mungu bado hafanyaje? Sauti yake haikuonekana. Biblia inasema sauti ndogo ya utulivu, ndogo ya utulivu, ya utulivu, ya utulivu, ya utulivu. Kama ule kudanganywa kwamba Mungu anatokea kwa sauti kubwa sana. Na sentensi nimesema, ukitaka kuisikia sauti ya Mungu lazima kwanza uwe katika hali ya nini? Ya imani. Na hiyo imani lazima ina utulivu wa neno. Utulivu, yani kwamba ndani yako kwa kumetulizwa na nini? Na nini?
Neno la Mungu.
Na nini?
Neno la Mungu.
Ifike sehemu ambapo maswali mengi katika moyo wako yasiwepo. Ifike sehemu ambapo maswali yasiyokuwa na maana, vitu vya kidunia visivyokuwa na maana havipo tena ndani. Hapo ndo utakapoanza kusikia sauti.
Amen.
Lakini hili somo sasa ni gumu kidogo. Linahitaji watu ambao sio wana maombi, sio wale watu wa kutaka kuombewa hii. Sorry, naomba tu niseme ukweli. Hii sio kwamba wale wanataka tu kukimbilia kuombewa. Kuombewa sio kubaya, ni kuzuri na nawaombea na nitawaombea. Hii inahitaji watu ambao wameamua kukubali kumtafuta Mungu kikweli kweli kwenye maisha yao.
Amen.
Hii hapa haihitaji wale ambao wanataka tu unabii alafu aondoke. Inahitaji watu ambao wameamua kufunga mkanda, wakakaza namna hii. Kama ni kupandisha maneno kidogo, unapandisha maneno, au kama unaweka kanga vizuri, unaifunga kwenye nini? Kwenye kiuno, alafu unasema namtafuta nani? Mungu. La sivyo, nakwambia kweli, kila siku utasikia sauti zako. Ukifika hatua ya kuweza kuisikia sauti ya Mungu, nakwambia ukilala ukiamka asubuhi, kuna jambo Mungu amesema na wewe. Kwa nini kila siku tunaota ndoto ambazo hazieleweki? Kwa nini kila siku tunaota ndoto ambazo hazieleweki? Kwa nini tunaota kila siku ndoto za kukimbizwa mavitu vya ajabu ajabu? Kwa sababu hisia zimejaa ndani yetu. Mfano ndoto ya jini mahaba. Ndoto ya jini mahaba haiwezi kukuacha kwa wale ambao wana hisia za kuangalia vitu vya ajabu ajabu. Niliwahi kufundisha kwenye ndoto, somo la ndoto, nikasema kuna kiwango ambacho ukifika ndoto zako haziwi tena ndoto, zinakuwa taarifa za kimbingu. Yaani ukilala hauoti tu kwa sababu umeota. Unaota kitu ambacho ni taarifa kutoka mbinguni. Ukiona bado huwezi kuona taarifa iliyo sahihi, ujue bado upo kwenye safari ya hisia. Na safari ya hisia, kwa sababu hisia inakuchanganulia vitu vingapi? Pale vitu viwili pale. Ndoto za mawazo na ndoto za nini? Za kishetani hapo hapo. Kwa sababu gani? Ndoto za kishetani zinapata nafasi sehemu ambapo palipo na hisia.
Narudia, ndoto za kishetani zinapata sehemu, zinapata upenyo na kuingia kwa mtu sababu kuna nini? Sehemu palipo na imani ni sehemu ambapo Roho Mtakatifu amekaa. Na sehemu ambapo Roho Mtakatifu amekaa ni sehemu ambapo anazungumza. Na pia pointi nyingine, mwenye kuweza kukuchanganulia ile sauti ya Mungu ndani yako ni Roho Mtakatifu ndani yako. Ndio maana nikasema habari ya kusikia sauti ya Mungu hapa inahitaji watu ambao wameamua kukubali kumtafuta Mungu kweli. Yohana 14 pale 26 anasemaje? Lakini nini? Soma haraka haraka. Lakini nitamletea nini? Msaidizi. Aliyepata haraka some hapo. Yohana 14:26.
Yohana 14 mstari wa 26. Lakini huyo msaidizi, huyo Roho Mtakatifu ambaye Baba atampeleka kwa jina langu, atawafundisha yote na kuwakumbusha yote niliyowaambia.
Sikiliza. Na mwenzako sikiliza. Utasoma baadaye kwa muda wako. Sema sikiliza. Hata huwezi tena kumwambia. Mwambie sikiliza. Mwambie ndugu sikiliza. Mwambie nataka kusikia sauti ya Mungu na kuelewa. Mwambie hii safari inahitaji uwe umeamua. Mwambie hahitaji mchezo. Mwambie hahitaji kuigiza hapa. Anasema nitawapa nani? Msaidizi. Hakuna asiyekuwa na Roho Mtakatifu. Yeyote aliyeokoka na Roho Mtakatifu. Mimi na Roho Mtakatifu mbona si kunena? Kunena sio ishara ya kuwa na Roho Mtakatifu. Kunena ni kipawa cha Roho Mtakatifu. Masomo mengine hayo. Narudia, kunena sio kuwa na Roho Mtakatifu. Nimesemaje? Kuna wengi wananena na Roho Mtakatifu. Watu wenye Roho Mtakatifu ndio unakuta kwenye Galatia ngapi? 5:20 ngapi pale? 21, 22. Tunda la Roho tunalikuta kwa namna hii. Mtu mwenye Roho Mtakatifu, ukishaanza kuona ndani mwako kuna ukamilifu, anasema nini? Uaminifu. Kwa lugha nyingine umeanza kutembea katika njia impendezayo Mungu. Pale tuna Roho Mtakatifu anazungumza nini? Upole kiasi, nini? Uaminifu, huruma, upendo. Tunda la Roho Mtakatifu. Angalia, kunena kwa lugha kanisani sio, angalia, ile ni kipawa mojawapo cha Roho Mtakatifu. Haimaanishi kwamba usiponena kanisani kwamba una Roho Mtakatifu. Yeyote aliyeokoka ana Roho Mtakatifu. Sasa lakini huyo Roho Mtakatifu pia ni safari ndefu ya kumjua na kumtumia. Cha kwanza, Roho Mtakatifu anapoingia ndani yako, Roho Mtakatifu anaweza kuonekana mdogo kwa mtu, anawezekana kuwa mkubwa kulingana na kilichokaa ndani ya mtu. Kama ndani yako imani ndio imekaa, Roho Mtakatifu anapata sehemu pa kuburudika na kuongea na kukuelekeza. Watu wenye hisia ndani yao huwaga Roho Mtakatifu hawezi kuonekana. Kwa sababu gani? Roho Mtakatifu hujifunua wazi mahali palipo na imani, maana palipo na imani ni sehemu palipo na neno, na sehemu palipo na neno ndipo ambapo panapoweza kuimarisha na kumkuza Roho Mtakatifu kuonekana kwa ukubwa na kwa upana ndani ya mtu yule. Sasa mwalimu mzuri wa kufundisha sauti ya Mungu ndani ya mtu ni umkubali Roho Mtakatifu, umkubali. Na Roho Mtakatifu hawezi kukaa sehemu ambapo ni pachafu. Roho anakaa wapi? Penye imani. Pachafu anakimbia kimbia, anakimbia, anarudi. Anafanyaje? Au wakati mwingine anakaa juu ya mtu, lakini hawi ndani ya mtu. Akikaa juu ya mtu, maana yake anakaa tu kawaida. Akikaa ndani ya mtu, anaanza kuzungumza na mtu.
Mtakatifu. Muulize una Roho Mtakatifu? Muulize umeokoka? Sio mdomoni. Arusha ukienda, Arusha ukifanyaje? Utakuta wameweka huko ni bebe. Yaani wanaimba nyimbo nzuri kabisa ba. Roho wa Bwana poke. Kila mmoja wetu ana neno. Mtu analewa anaanza kukuhubiria, imeandikwa. Siku za leo kila mmoja afanyaje? Kuokoka sio maneno. Kuokoka ni kumkiri Yesu Kristo kwa kinywa chako na kuamini nini moyoni mwako. Namba moja inaitwa kufunguliwa mlango kuingia ndani. Namba mbili, kukubali kuacha uovu. Nikutana na mwimbaji ambaye ameokoka au kutana na mtumishi ambaye ameokoka. Mtumishi na mtumishi hajaokoka ni yeye. Kuna watu wanatumia kitu kinaitwa professional. Sema professional. Kitu ambacho amekisomea, kitu ambacho ndo amekaa nacho muda. Ameshakuwa professional pale. Anaweza akasimama akafundisha hivi lakini hajaokoka. Kutana na mwimbaji ambaye ameokoka, ambaye ana Roho Mtakatifu ndani yake. Haimbi tu kwa sababu anaimba. Atasikia sauti ikimwambia imba wimbo. Au hata kama atasikia sauti atajikuta tu wimbo unakuja. Yule wimbo unakuja ndio sauti ya Mungu inamwambia. Ile wimbo akianza kuimba, watu wanaanza kufunguliwa kule. Sauti hiyo. Mtumishi ambaye ameokoka, mwenye Roho Mtakatifu ndani yake, afundishi kwa sababu anataka kuwafurahisha. Atafundisha kila ambacho Mungu atamuongoza kwa ajili ya watu ambao wako mahali hapa, ili neno liweze kuwafaa wale watu. Hatafundisha ili kukufurahisha. Asimami kukufundisha kwa sababu anakufurahisha. Asimami kukufundisha kwa sababu ameandikiwa afundishe leo hivyo. Akisimama kabla, anaweza kaa kabla hajasimama au baada ya kusimama, Roho Mungu anamwambia fundisha asubuhi. Fundisha asubuhi. Ndio maana yake hapa kwenye huduma Jiwe la Haki, kama wewe ni mzoefu wa kutosha hapa, kama ni mhudhuriaji wa ibada mzuri, kila wakati kuna masomo ya kila namna. Kwa nini? Angalia, na wapaga point, sinaga karatasi niliyoandika hapa. Sio kwamba wanaotumia karatasi wanakosea. Wale Roho wa Mungu aliwapa wao wakiwa wamekaa wakaandika. Mimi hapo wao iko moja kwa moja. Ni anazungumza na mimi kuleta tu material. Inawezekana kusikia sauti ya Mungu. Mwambie mwenzako inawezekana. Ila ondoa hisia. Namna njia na njia ya kuondoa hisia. Namalizia. Hey, nitakuja kuwafundisha. Bwana, leo nilikuwa nimesema unabii. Bora kama unabii unataka kumezwa na neno, acha tu imezwe. Siku na siku na watabiriaga mpaka mwisho. Kuna siku sifundishagi ni kutabiri tu mpaka mwisho. Hata leo niwafundishe.
Amen.
Kwani leo ni kwa mara ya kwanza nikiamua kuvunja rekodi nikafundisha tu mpaka mwisho, tukatoa sadaka tukaenda nyumbani, ni mbaya? Kuna wengine hizo zitaanza kuharibika, msijali, wageni nitawatabiria. Sikiliza, andika njia ya kwanza ya kuondoa hisia ndani yangu. Njia ya kwanza ya kuondoa hisia ndani yangu ni kubali kuokoka. Cha kwanza ni kubali kuokoka. Nikubali kuokoka ili Roho Mtakatifu, ili Roho Mtakatifu ambaye ni mwalimu, ili Roho Mtakatifu ambaye ni mwalimu mwenye kunifundisha sauti ya Mungu, ili Roho Mtakatifu ambaye ni mwalimu mwenye kunifundisha sauti ya Mungu aweze kuingia ndani yangu, aweze kuingia ndani yangu na kufanya makao ndani yangu, na kufanya makao ndani yangu.
Njia ya kwanza ya kuondoa hisia ndani yangu ni kubali kuokoka ili Roho Mtakatifu ambaye ni mwalimu mwenye kunifundisha sauti ya Mungu aweze kuingia ndani yangu na kufanya makao ndani yangu.
Rudia tena.
Njia ya kwanza ya kuondoa hisia ndani yangu ni kukubali kuokoka, ili Roho Mtakatifu ambaye ni mwalimu mwenye kunifundisha sauti ya Mungu aweze kuingia ndani yangu na kufanya makao ndani yangu.
Na wangapi tunataka kuokoka leo? Wangapi tunataka kuokoka leo? Sio mdomoni. Tuokoke kutoka ndani ya mioyo yetu. Kuna walokole tulionao wengi hapa wa mdomoni. Leo wangapi tunataka kuokoka mioyoni mwetu? Tuko wengi hapa. Leo tutakutubisha sala ya toba. Lakini sio sala ya toba, nitakufundisha namna gani pia kuweza kutembea na huo uokovu.
Njia ya kwanza ya kuondoa hisia ndani yangu ni kukubali kuokoka, ili Roho Mtakatifu ambaye ni mwalimu mwenye kunifundisha sauti ya Mungu aweze kuingia ndani yangu na kufanya makao ndani yangu.
Na kufanya nini? Njia ya pili, nikishakubali kuongozwa na Roho Mtakatifu ndani yangu, nikishakubali kuongozwa na Roho Mtakatifu ndani yangu, nikubali kuongozwa na kitu kimoja kwenye maisha yangu, nikubali kuongozwa na kitu kimoja kwenye maisha yangu, neno la Mungu, na sio sauti zingine tena zinazotoka nje. Na watu hapa akina yani bila kusikia habari kutoka kwa watu hawezi lala. Wengine wameokoka wanaitwa wambea wa kiroho. Wambea nini?
Njia ya pili, nikishakubali kuongozwa na Roho Mtakatifu ndani yangu, nikubali kuongozwa na kitu kimoja kwenye maisha yangu ambapo ni neno la Mungu.
Rudia tena.
Njia ya pili, nikishakubali kuongozwa na Roho Mtakatifu ndani yangu, nikubali kuongozwa na kitu kimoja kwenye maisha yangu ambapo ni neno la Mungu.
Sawa. Wangapi tunataka kuongozwa na neno la Mungu ndani yetu? Amen. Ya mdomoni au ya kuchoka? Nimesema kitu cha kwanza, tukitaka kuondoa hisia ndani yetu, tukubali kuokoka. Sio kuokoka mdomoni, sio ulokole wa kuigiza. Hapa hahitaji ulokole wa kuigiza. Hahitaji ile kusema naenda kanisani, nasali kanisa la kiroho, sio nasali kwa Nabii Furaha. Hapa inahitaji mtu ambaye ameamua kutoka ndani ya moyo wake sasa kuamua kumpa Yesu maisha yake kweli kweli. Kwa nini? Nimesema kwa sababu moja, anayekubali kumpa Yesu maisha yake, maana yake amekubali Roho Mtakatifu aingie ndani yake. Na Roho Mtakatifu akishaingia ndani yako, ataanza kukufundisha kwamba hii sauti sio sauti ya Mungu, hii ni sauti ya Mungu.
Amen. Amen. Amen.
Hapa ni Mungu anazungumza, hapa ni mawazo yako anazungumza, hapa ni shetani anazungumza. Na huwezi pia, jambo nieleze jambo hili moja, hauwezi kufundishwa kwa siku moja ukaelewa kwa siku moja.
Amen.
Itahitaji muda, ni mchakato ambao unaenda taratibu kulingana pia na bidii ulio nayo ya kujifunza neno.
Amen. Amen.
Lakini namba mbili nikasemaje? Namba mbili nikasema lazima ufanyaje? Ukubali kuongozwa na kitu kimoja.
Bali kuongozwa. Amen.
Sio umbea wa rohoni wala sio umbea wa mwilini.
Amen.
Eti Nabii Frank ni nani? Hivi kweli ni nabii? Nataka kumuuliza mtu kumtaani. Alafu na wewe mtu alishasikia Nabii Frank ni nani? Freemason. Atakujibuje? Ndio maana nikasema lazima tukubali kuongozwa na kitu kimoja. Nini?
Neno la Mungu.
Nini?
Neno la Mungu.
Nini? Lakini neno pia ni neno ambalo linatakiwa umakini sehemu pa kujifunza. Kuna sehemu unaweza ukajifunza neno ukadhani umejifunza neno, kumbe umejifunza matango pori ya kukuangamiza kabisa. Bora usingeokoka. Bora hata usingekuwa unajifunza neno. Ukikubali kuongozwa na neno, faida yake ni hapa. Sikiliza. Hauwi tena mwepesi wa kutafuta umbea wa nje ili kufanya mambo yako. Utatafuta sauti ya Mungu ya kukuongoza kufanya mambo yako.
Angalia, kama unaweza kusikia sauti ya Mungu kabla hata sijakutabiria, ninachokutabiria unajua. Kama angalia, unajua unabii unaweza kuzungumzia mambo yaliyopita, yaliyopo na yajayo. Kama ni mambo yajayo usiyoyajua, nikiwa nazungumza na wewe, Mungu naye alishazungumza na wewe. Hicho kiwango kufika saa hapo ndo kazi. Sikiliza. Ukikubali, nimesemaje? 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 Ukikubali mwongozo wako wa neno la Mungu, sauti ya Mungu itaanza kupenya kwa urahisi na kuisikia. Na kufanyaje? Na kufanyaje? Sio tu kusikia na kuitambua. Sio tu kuitambua na kutendea kazi. Unaweza ukasikia, unaweza ukaenda, lakini usifanyaje? Inakwambia acha hichi. Mfano mimi binafsi nilipoanza kusikia sauti ya Mungu bana, ni story ndefu. Niuliza Nabii Frank, ilianzaje ukaanza kuwa nabii? Itokee kuwa nabii tu nikaanza kutabiri kama maji. Nilianza, Mungu alianza kunifundisha mimi mwenyewe binafsi. Mimi mwenyewe binafsi Mungu zungumza na mimi kabla ya kuniambia mambo ya watu. Ninashangaga walokole wengi ambao tunakimbilia, na naomba nitoe tahadhari, unapookoka na ukaanza kumtafuta Mungu na kuwa muombaji sana, naomba uwe makini sana, kwa sababu hakuna sehemu yenye mwamko mkali kama pale ambapo unapoanza kuokoka. Pale unapoanza kuokoka ni sehemu pa hatari, ni pazuri, lakini usipopata pia kocha mzuri ni hatari sana, pana uwezo wa kukupoteza. Muda wote unaweza kusikia, muda wote unaweza kusikia ni nini? Ni Mungu anafanya. Muda wote unaweza kusikia ni nani? Hivyo vitu tunavijua, hivyo vitu tunavyo makanisani. Nasikia sauti inaniambia. Nasikia sauti inaniambia nisile chakula kwa huyu mama. Huyu mama ni mchawi. Nasikia sauti inaniambia. Mchawi sana, hivyo vitu vya kijinga sana. Yaani makanisani kiukweli lisomo linatufaa sana sisi walokole. Sana sana nini?
Walokole.
Hakuna watu waigizaji kama walokole. Nasikia sauti inasema. Nasikia kumbe ni nini? Kumbe ni nini?
Hisia.
Hakuna sehemu yenye hatari kama, narudi, hakuna sehemu yenye hatari pale unapookoka. Pale mwanzo unapookoka ni hatari. Hatari yake ni hapa. Kuna muda unaweza ukaona kama vile uko katikati ya watu unaombea watu. Kumbe kwa sababu umekaa kanisani, umeona Nabii Frank Mungu anapomtumia na ukapenda ile kipawa. Ukafanyaje? Ukafanyaje? Na ukaenda ukaanza nasikia sauti inaniambia niwaombee watu. Nasikia nini? Huyu kijana wangu anacheka. Alishasikia sauti hizo zikimuongoza. Sauti inaniambia nikwambie. Sasa hamna sehemu penye hatari kama zaidi kama makanisa ya kinabii. Hapa sasa, mfano hapa kwetu hapa sasa. Si nimeshaona Mungu anavyonitumia. Na nyinyi mmesha kukiota ndoto moja mbili tatu zinatokea. Sababu nini? Roho ya baba huenda kwa watoto automatically. Kuna wengine sasa hivi ukiota ndoto inafanyaje? Inatokea. Kuna sasa hivi unaweza kumwangalia mtu kweli hivi na ukamwambia mambo yake. Usizani kwamba ni nabii. Ile tu ni neema inatembea baba yako juu yako.
Amen.
Sasa wengine sehemu kama hii hapa ni sehemu pa hatari sana na ni sehemu pazuri. Hatari yake ni hii, ukikutana na wale ambao miemko imekaa ndani, anasikia sauti inamwambia akafungue huduma. Akafanya?
Akafungua huduma.
Jamaa wangu ndo ametoa leo mfano mmoja mzuri sana. Alienda Dodoma, alikamata Dodoma, alipata kibali kweli kweli. Piga power kweli kweli watu. Mpaka watumishi wanashangaa wanasema hii nguvu imetoa wapi? Hizi ikamjaa naye saa hiyo. Ikampiga. Katika mtu ambaye ni somo zuri leo kwa hili somo ni huyu jamaa alitupa ushuhuda wake hapa. Pigwa kweli kweli zaidi ya miaka 8 9 10. Nyoshwa ndo akaja nyoka, sababu kuja kunyoka kwenye kweli ambapo ni imani. Lakini angalia ilimchukulia muda. Na ashukuru wenyewe hapo mnakocha. Na ndio maana itakuwa makini sana na yeye na sauti unayosikia. Vipawa ndani ya kanisa ni vizuri sana. Na huduma ndani ya kanisa ni nzuri sana. Lakini ni sehemu pa kuwa hatari, pa kuwa makini sana. Siku za leo tuna mitume na manabii wengi na jina la Bwana libarikiwe. Lakini ukweli ni huu, wengi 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 wamejiteua wenyewe baada ya hisia kuwaongoza. Wachache ndio wameitwa. Akishakaa sehemu kama hii hapa, akawa na kazi za kufanya fanya hizo, akawa angalia, angalia, sikiliza nikwambia habari ya hisia, najua vizuri. Mimi nakumbuka kati kabla mjaniona, angalia utumishi ni hatua kwenda hatua. Kabla hatua ile mnaona hii hapa ndio unaenda nayo, ndio ambao mnaniona nayo hapa. Nilishapitia hatua nyingi. Nilishakuwa mhudumu. Nilishakuwa mimi mhudumu sana vizuri sana tu. Kuna semina ikaletwa kule nyumbani kwetu bwana, mtaa mwingine ambao ni karibu nyumbani kwetu. Kipindi hicho. Ikaleta ile semina. Ilikuwa semina ya nini? Ya watumishi fulani walikuwa wanajulikana sana pale Arusha. Hiyo semina ilipokuja, kuna watu walikuwa wanaitwa wazamiaji, sema wazamiaji. Wazamiaji ni watu wazuri sana. Ile ndio maana yake msitakaga hapa wakati ibada inaendelea hakuna cha kuzamia kwenda kuzamia kuombea ibada. Tuzamie kwenye neno kwanza hapa. Kwa sababu najua matatizo ya wazamiaji. Wazamiaji ambao hawajawa na utulivu wa neno ni hatari ndani ya kanisa. Sikiliza. Sitasahau siku hiyo tumeenda tunaombea semina. Tuko kwenye chumba tunaachilia fire kweli kweli. Tunafanyaje? Kuna dada mmoja sitakaa nimsahau. Yule dada akawa amewahi wa kwanza siku hiyo, wa kwanza kwenye semina. Na ile kanisa ilikuwa inabeba watu wengi kweli kweli siku hiyo, kwenye ile semina watu walikuwa ni wengi. Yule dada akawahi wa kwanza kwenye ile semina. Tuko tunaachilia moto. Mama mmoja ambaye alikuwa ni kiongozi wetu akatoka akamchungulia, akasema huyu ni agent. Huyu ni nani? Ni agent amekuja kuharibu semina. Tulimshughulikia. Tulifanyaje? Tulimshughulikia kwa maombi kweli kweli, sio kumpiga, kwa kumwashia fire, fire. Tayari jina lake mmoja akaleta jina lake. Yaani tulimshughulikia kweli kweli. Sehemu roho yangu ilipokuja kuniuma ni jambo hili moja. Baadaye nilipoendelea kukua kiroho, kumfuatilia ile dada wa watu. Oh, ile dada wa watu sio agent, hata hajui mambo hayo. Dada wa watu alikuwa amewahi semina, hajasikiliza neno la Mungu, na tukamwashia moto mzuri. Napozungumzia masuala ya hisia, najua Nabii Frank mnayemuona hapa, mimi nimeshafungiwa siku 40, nimeshafungiwa siku 7 kavu, hizi siku 3. Tunaua, tunamuua Nabii Frank, tunaua na huduma yake, tunamuua, tunamuua. Najua ukiwauliza watu, mmethibitishaje unabii sio nabii wa Mungu? Tumemwona katika roho. Ukishamwazia mtu vibaya, hautaka umuote kwa mazuri. Hisia itakuongoza kumuota kwa mabaya tu. Mfano, ukishamtamani mwanaume, hata kama ulikuwa hutaki kulala naye, ukienda kwenye ndoa utamuota yuko naye. Hisia ni hatari. Tulimwashia dada watu moto, fire. Karibia lisali lisema sio chini ya nusu saa au karibia lisaa. Fire, fire, fire. Wala kuna mambo mengine vya msingi. Watu wa Yesu nawaambia, najua ninachofundisha. Nina uzoefu wa kutosha nayo. Hizi za kukaa katikati ya watu. Bwana asema. Baadaye ukija kukuta hakuna kitu na una uzoefu nao wa kutosha. Sifundishi kumpona mtu na uhakika. Hisia ni hatari. Bwana ameniambia. Kuna wengi hapa Bwana ameniambia. Kabla Bwana hajakuambia, jiulize mwenyewe ndani mwako, Mungu yupo kweli? Sauti ya Mungu unaisikia kweli? Bwana amekwambia nini? Nabii mmoja siku moja akasema, unawezaje kujiita nabii wakati mambo ya nyumbani kwako wewe mwenyewe binafsi huwezi kuona? Ni sawa pia na watumishi, nisameheni. Ni sawa pia na watumishi ambao, Bwana amesema huyu ni mke wangu. Amemwacha huyu wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne, wa tano, wote Bwana. Alafu ni nabii. Huyu unabii wa wapi? Unabii wa wapi? Haleluya. Hakuna kitu ambacho nilikuwa nakiogopa wakati niko najenga mahusiano na mke wangu kama hichi. Nilimwambia Mungu, kama hutazungumza na mimi, sintafuata dada wa watu nimwambie I love you.
Kwa sababu gani? Ni vitu ambavyo nilikutana navyo sana kwenye huduma yangu, naletea malalamiko. Mtumishi wa Mungu, nimekaa na huyu kaka ni mtumishi, ameniambia Bwana amesema, ameniacha. Tena kibaya zaidi nilikuwa nampa pesa, ananunua nguo, nampa hela nauli, anaenda kufanya injili ya Bwana. Alafu nabii Mungu amesema, Mungu hivi amesema naye. Nilikuwa makini sana. Na mwanamke wa kwanza mimi baada ya kusoma na Mungu, mwanamke wa kwanza ambaye nilitamkia neno I love you na nikamwoa na ndoa hapo hapo, ndio huyo hapa. Mimi nashangaa. Wewe nenda kwa akili zako bwana, wewe mwambie dada wa watu bwana, mimi nimekupenda. Usiseme bwana, mwache Bwana nyuma. Kwa kama unajua bado hisia zinakutesa ndani mwako, wewe mwambie dada wa watu bwana, mimi ninakupenda. Mwache Bwana afanye kazi zingine za kukuponyaji. Mwambie bwana, wewe dada, kweli sura yako inanivutia, shape yako inanivutia, mimi nataka tu kukuoa, kweli ni mke wangu. Bwana, jinsi dada ulivyo muombaji, kweli navutiwa na uombaji wako. Nataka tu uwe mke wangu. Tuachane na hii habari ya Bwana. Bwana gani? Bwana macho? Katika jina la Yesu, Bwana macho afe. Lakini pia tukikubali kuongozwa na macho yetu ambazo ni hisia zetu, tukubali kulipa gharama itakayokuja kesho, kwa sababu hisia hudanganya. Kalipe gharama na nani? Na Mungu wako ambaye jana ulikataa kuongoze kwa imani, ukakubali macho yafanyaje? Ya kuongoze. Mtumishi unasemaje? Ndivyo wanavyosema. Soma juu. Simama. Sema Bwana Yesu, nisaidie. Hisia iondoke ndani yangu. Hisia iondoke ndani yangu.
Ndani yangu.
Hisia iondoke ndani yangu.
Hisia iondoke ndani yangu.
Hata kama hujisikii kuomba, wewe tamka tu hivyo hivyo.
Amen.
Najua kuna wengine nimekugusa kweli kweli. Sema Bwana Yesu, nisamehe.
Bwana Yesu, nisamehe.
Hisia imekuwa ikiniongoza sana
Hisia kikombe imeniongoza sana na kuniharibia mambo yangu mazuri.
na kuniharibia mambo yangu mazuri. Ila leo nahitaji kuongozwa na imani.
Ila leo nahitaji kuongozwa na imani.
Maana ndani ya imani ndipo palipo na sauti yako.
Maana ndani ya imani ndipo palipo na sauti yako.
Na palipo na sauti yako pana uhakika wa safari, pana baraka, pana mafanikio, hakuna majuto.
Na palipo na sauti yako pana uhakika wa safari, pana baraka, pana mafanikio, hakuna majuto. Amen.
Palipo na nini?
Na imani.
Palipo na imani pana sauti ya Mungu. Palipo na sauti ya Mungu pana baraka, pana mafanikio, hakuna majuto.
Amen.
Sauti ya Mungu ikikwambia nenda jangwani, utakaa jangwani. Kunguru lazima watumwa walete nyama, na mfereji lazima utokee wa maji, maana ni Bwana amesema. Maana ni nani?
Ni Bwana amesema.
Bwana akisema kaeke biashara yako. Mfano siku za leo kuna kitu ambacho kinatutesa. Mfano sisi watumishi. Mfano sisi watumishi. Mtu akija akaona umati mkubwa namna hiyo, watu kanisa kubwa kama hili hapa. Hey, na mimi nikafungua huduma wapi? Nikafungua huduma wapi? Hiyo mic. Akafungua huduma Manyara. Unakuja hapo. Unapokelewa vizuri. Hisia ni hatari. Andika sentensi hiyo ukiwa umesimama hapo hapo. Andika, palipo na imani ndipo penye sauti ya Mungu. Palipo na imani ndipo penye sauti ya Mungu. Na penye sauti ya Mungu pana baraka, pana mafanikio na hakuna majuto daima ndani yake. Hakuna Mungu kama wewe. Rudia sentensi hiyo. Na popote hakuna mwe.